Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikuambie mtu wa Mungu, kabla ya kuabudu miungu, kabla ya kwenda kuabudu ibada ya sanamu yoyote ile, lazima utafakari juu ya mambo haya manne. Watu wengi hapa duniani wanaongoza kukimbilia kwa waganga, kuchukua nguvu zisizo za Mungu, wakihisi wako salama. Lakini leo nataka nikwambie, kabla ya kuchukua hiyo hatua, tafakari juu ya haya mambo manne ambayo naenda kufundisha. Kabla ya kuanza kuyazungumzia, tusome kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 20, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza badala ya kuwatendea mema. Unaona kwamba Mungu ameweka wazi kwamba kama ukigeuka ukaenda kuiabudu miungu migeni tofauti na Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndipo atawaangamiza. Nataka twende, ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu na historia, kabla ya wana wa Israeli kuanza kumwabudu Mungu, walikuwa wanaabudu miungu. Wana wa Misri walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa na ibada za sanamu. Mpaka leo ibada za sanamu zinaendelea, iwe ni kwenye kazi ya siasa, biashara, kwenye huduma mbalimbali. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, lazima ujirudi, jichunguze, angalia wewe unapitia nini, unaabudu nini, unafanya nini. Nataka nikuulize hivi kwamba je, wewe unaabudu nini? Na ibada ya sanamu ni nini? Ukifuatilia maandiko matakatifu yanasema ibada ya sanamu ni ile ibada ambayo inaadhimisha vitu vingine tofauti na Mungu na kuviona kama Mungu. Kwa sababu ukifuatilia maandiko matakatifu yameeleza wazi kwamba kuna amri 10 za Mungu, na amri ya kwanza kabisa inasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu migeni mbele yangu. Lakini pia ilielezwa wazi wazi kwenye kitabu cha Mwanzo 31:19 wakati Raheli anaiba terafimu ya baba yake, ambayo ilikuwa inaonekana kama anataka sasa kuabudu miungu mingine. Sasa nataka nikwambie kwamba leo unao uwezo wa kuanza kumwabudu Mungu. Ndio maana ukifuatilia kitabu kitakatifu cha Hosea kimetumia uzinzi kama ibada ya sanamu. Kwa hiyo uzinzi na yenyewe ni mojawapo ya ibada ya sanamu. Kutomwabudu Mungu ni ibada ya sanamu. Kwenda kwa waganga ni ibada ya sanamu. Kuadhimisha kitu chochote cha giza ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo kabla ya kuabudu sanamu, zingatia haya. Ibada ya sanamu ni uchoyo uliojificha. Ni uchoyo uliojificha. Ukisoma Wakolosai 3:5 imefafanua namna pupa, unapokuwa na pupa ya kimaisha, labda tamaa kubwa binafsi. Ni kweli pesa tunahitaji, lakini ukiwa na ile tamaa ya kusema bora nitoe kafara au bora niue mtu fulani nipate pesa, hiyo ni hatari sana na itakuathiri. Itaathiri si tu kizazi chako, lakini hadi kizazi cha nne. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kiwe ni ibada ya sanamu ambayo lazima uwe makini nacho ni burudani. Pia inaweza kuwa aina ya ibada ya sanamu. Inategemea unaabudu kwa kusikiliza nyimbo gani, unaangalia picha gani, unaangalia vitu gani kwenye ulimwengu wa mwili. Maisha hapa duniani, watu wengi kwa kupenda michezo fulani, kwa kupenda nyimbo fulani, kwa kupenda sanamu, si ibada, I mean, kwa kupenda labda sinema fulani, tumejikuta tunaingia kwenye ulimwengu wa giza. Muda mwingine wengine kwa kupitia kuangalia vitu mbalimbali. Lakini kitu cha tatu ambacho huwa kinaweza kileta ibada ya sanamu sana sana ni uraibu katika mitandao ya kijamii. Nataka nikuulize, mitandao ya kijamii, unapoingia Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, huwa unaangalia nini? Watu wengi sasa hivi duniani, kizazi kimebadilika. Unakuta watu wako uchi, Unashangaa picha za ajabu ajabu mitandaoni, labda unaangalia pornography, labda unaangalia picha za uchi. Hizo zote ni ibada za sanamu ambazo zitakupeleka jehanamu ya moto. Lazima ifikie hatua tujue thamani ya miili yetu, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana. Unapoanza kuruhusu milango kwa kutumia macho, masikio, pua, midomo kupata taarifa ambazo si za kimungu, ndugu yangu, hatuwezi tukafika. Lakini kitu cha nne ni sanamu pia haiwezi kutoa kile ambacho Mungu hutoa. Lazima ujue sanamu, ibada yoyote ya sanamu haiwezi ikakupa kile kitu ambacho Mungu amekupa. Watu wengi hapa duniani hatuelewi, lakini ukifuatilia watu wa giza wanaoenda kuchukua nguvu zao za giza na kuabudu nguvu zao za giza, ukifuatilia masharti yao, ndugu yangu, yani hadi mwenyewe utachoka. Inawezekana kuna kafara nyingi zitatolewa, kuna vitu vingi vitafanyika ambavyo wewe kwenye ulimwengu wa mwili, ndugu yangu, ukisema uvifanye hadi mwenyewe utashangaa. Kuna vitu atafanya, iwe ni njia panda, iwe ni sehemu yoyote ambavyo wewe mwenyewe ukivitafakari useme sasa nitembee uchi au nifanye kitu fulani nikiwa sijafanya, utafanyaje? Hauwezi. Kwa hiyo ibada za sanamu zinahusisha vitu vya ajabu ambavyo kihalisia utaviona ni vya ajabu. Kwa leo nataka nikwambie ibada yoyote ya sanamu haitokupa kile Mungu ambacho angekupa. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 23, nataka nikusomee kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba ukaisifu miungu ya fedha na dhahabu, ya shaba na ya chuma, ya miti na ya mawe, isiyoweza kuona wala kusikia wala kuelewa, lakini hukumheshimu Mungu anayeshikilia maisha yako na njia zako zote mkono wako wa kuume. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 25, anakwambia mimi ni Mungu wa mbinguni, nizitandazie mbingu peke yangu, nienezee nchi peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Na mimi leo nataka nikwambie kila ishara, kila alama, kila chochote, kila ibada yote haiwezi ikakufanyia chochote. Leo anza kumwamini Mungu, anza kumwabudu Mungu, anza kumtumikia Yesu Kristo, anza kuamini jina la Yesu Kristo, kwa sababu ndo jina pekee litakalosafisha nyota yako, ndo jina pekee litakalofungua maisha yako, ndo jina pekee litakalokufanya tajiri, ndo jina pekee litakalobadilisha historia ya maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, umeteseka, umeumia, umehangaika vya kutosha, lakini leo acha kufuata ibada za sanamu. Anza kumwamini Yesu na kupa uhakika ndani ya wiki hii kabla ya kuisha, maisha yako yatakuwa tofauti. Ndani ya siku ya leo kuisha, ndugu yangu, maisha yako yatabadilika. Leo Yesu yuko upande wako, usiogope kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.